Mambo vipi mdau wa simulizi? Ni matumaini yangu uko poa kabisa. Tunaendelea na simulizi ya Dada, na katika sehemu ya 10 tuliishia pale ambapo nyumbani kwa kina Wema kuna shamra shamra kibao kutokana na maandalizi ya sherehe ya kumuaga Wema kwa ajili ya harusi yake ambayo atafunga na James. Endelea kupata uhondo wa simulizi hii ujue nini ambacho kinaendelea katika maisha ya Wema, Eliza, James, Esther, Julius, mchanganyiko wote huo, kuna nini ambacho kinaendelea hapo kati? Mimi naitwa Adelakavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua, na hii ni sehemu ya 11 ya simulizi ya Dada. Hatimaye siku ya sherehe ilifika. Sherehe iliandaliwa pale nyumbani kwa kina Wema. Kulikuwa na uwanja mkubwa ambao ulipambwa vizuri sana. Ama kweli ilikuwa ni siku ya furaha kwa Wema. Kwa upande wa mdogo wake ambaye ni Eliza, mambo hayakuwa mazuri, kwani muda wote alikuwa akiwaza sana kuhusu Julius, kwa nini apokee simu yake. Wakati akiwa anawaza, Wema alimtizama mdogo wake kisha akasema, Eliza mdogo wangu, hii ni siku ya furaha sana katika maisha yangu. Naomba na wewe pia uwe na furaha mdogo wangu. Alafu leo pia ni siku mwafaka kwa wewe kumuona shemeji yako ambaye hujawahi kumuona. Shemeji yako ni mstaarabu, ni mtu ambaye ana upendo wa kweli. Nilikuwa nataka nikuonyeshe picha yake, lakini sijataka umuone kwenye picha. Natamani akija tu wakati naenda kumtafuta pale uweze kuona ni mtu wa namna gani. Nadhani utampenda, kwani nampenda sana. Jamani Eliza, mimi ninachokuomba usihuzunike. Najua pia wewe una matatizo yako na mawazo mengi kuhusu ujauzito ulionao, lakini yote hayo tutayashughulikia hapo baadaye. Ila leo nakuomba uwe na furaha, ni siku yangu. Sawa mdogo wangu? Aliongea Wema huku akimfariji mdogo wake. Eliza alimjibu na kusema, nitafurahi sana kumwona shemeji yangu. Nadhani alikuwa akinisikia tu, lakini leo ataniona na mimi. Unajua dada Wema, nina mawazo mengi sana kwa sababu sijui nitafanya nini kuhusu hili jambo langu ambalo linanihusu mimi. Ila nina furaha kwamba wewe umempata mtu sahihi katika maisha yako ambaye anakupenda, na leo hii hapa nyumbani tunakufanyia sherehe nzuri ya kukuaga, yaani send off party. Lakini kwa upande wangu nimekosea sana nilichokifanya wakati nipo chuo. Sasa hapa nilipo ni mjamzito. Mwanaume aliyenipa ujauzito sijui hata yuko wapi. Naumia sana. Yote namwachia Mungu, sijui nitafanyaje. Aliongea Eliza kwa masikitiko sana. Wema aliendelea kumfariji na kumwambia kwamba asihuzunike wala asikate tamaa. Mdogo wangu, kama nilivyokuambia, haina haja ya kuhuzunika. Leo ni siku ya furaha, tufurahi pamoja. Alafu kuhusu shemeji yako, nilikuwa nikimsimulia sana kuhusu wewe mdogo wangu kwamba upo chuo, kwa hivyo leo mtafahamiana, au sio mdogo wangu? Aliongea Wema huku akitabasamu. Eliza alimjibu na kusema, asante, nitashukuru sana kumwona shemeji. Sijui atavaa suti, jinsi ama t-shirt au atakuwa katika pamba za namna gani. Inaonekana huyo jamaa yuko vizuri sana, kwa sababu dada yangu, tabasamu lako tu linaonyesha jinsi gani unampenda huyo James. Aliongea Eliza huku akitabasamu na kumwangalia dada yake Wema. Mipango iliendelea na hatimaye sherehe ilikaribia kuanza. James na wazazi wake walitokea hotelini na kuelekea nyumbani kwa kina Wema. Ilikuwa ni maeneo ya Kihonda huko Morogoro ambapo sherehe ilikuwa inafanyika. Walipofika, walipokelewa kwa vigelegele na shangwe nyingi. Walipelekwa sehemu ya kukaa na baadaye James alifichwa katika umati wa watu ili Wema aje kumtafuta. Baada ya muda, wakati sherehe ikiwa inaendelea, Wema alitoka ndani huku matarumbeta yakipigwa na shangwe nyingi zikitawala, akiwa sambamba na mdogo wake Eliza.
Wema akiwa sambamba na Eliza alielekea kwenye umati mkubwa wa watu ambako alikuwa akimtafuta James. Kama ilivyo kawaida katika send off party, mwanamke anasimama anatembea huko na kule kwenda kumtafuta yule mtarajiwa wake. Ndivyo ilivyokuwa katika upande wa Wema. James akiwa katikati ya umati alimwona Wema akiwa anatoka na pembeni akiwa na Eliza. Alishtuka sana, kisha akasema, Mungu wangu, yule si Esther? Au naona vibaya au namfananisha? Anafanya nini hapa? Namwona yupo karibu na Wema. Kuna nini kinaendelea hapa? James aliwaza na kujiuliza maswali mengi yaliyokosa majibu. Kwa muda wa takribani kama dakika 2 hivi, James alikuwa kama mtu aliyechanganyikiwa. Watu waliendelea kushangilia huku James akiwa hajui nini cha kufanya baada ya kumuona Eliza ambaye ndiyo Esther, akiwa anatazama huku na kule kama vile mtu anayetafuta njia ya kutokea. Eliza ambaye ni mdogo wake Wema, wakati akiwa Arusha alipokutana na James alimwambia kuwa anaitwa Esther, na James alimwambia Esther kuwa anaitwa Julius. Lakini kwa upande wa Eliza, jina la Esther ni jina lake la nyumbani, alikuwa alitumia mara kwa mara. Na hata Wema alipokuwa akizungumza na James kuhusu mdogo wake, siku zote James alikuwa anajua mdogo wake na Wema anaitwa Eliza na sio Esther. Kwa hiyo alikuwa amfahamu kabisa Eliza. Walikutana tu disco na Eliza akajitambulisha kwa James kama Esther. Hivyo James alipomuona Eliza akiwa pamoja na Wema katika ile sherehe alishtuka sana. James akiwa anahangaika nini cha kufanya, Wema na Eliza waliendelea kuangalia huku na kule wakimtafuta katika umati wa watu. Ghafla Eliza akamuona James wa kwanza. Alishtuka sana, lakini hakujua kama ndiyo mume mtarajiwa wa dada yake, kwa sababu siku zote Wema alikuwa akimwambia mdogo wake kwamba shemeji yako utakuja kumuona akija nyumbani. Kwa upande wa Eliza hakuwahi kuiona sura ya James mpaka hadi pale nyumbani. Kisha akashtuka na kusema, "Ha, yule ni Julius au namfananisha? Hapana, simfananishi mimi. Yule ni Julius. Amefuata nini hapa? Bwana, ni hata siamini. Au ni ndugu wa huyo James? Nina bahati kweli, sikutarajia kumuona. Sasa hii ni nafasi nzuri ya kuzungumza naye kuhusu hatima ya uhusiano wetu na hii mimba yake. Da, sijawahi kufikiria kama nitakutana naye mazingira kama haya. Yaani sijui Julius kwa nini anautesa moyo wangu. Nampenda sana, alafu kapendeza. Alikuwa akizungumza Eliza. Alishangaa na kufurahi kuonana tena na Julius. Zoezi la kumfichua James halikufanikiwa, kwani Wema alishindwa kabisa kumwona James alipokuwa. Kutokana na kwamba James alipomuona tu Eliza ambaye ndio Esther, alijificha zaidi kwa sababu alikuwa na hofu kwa nini Esther yuko pale. Wema aliamua kurudi na kukaa katika sehemu maalumu iliyotayarishwa kwa ajili yake. Sherehe ilianza rasmi. Watu walijaa sana kushuhudia tukio muhimu la send off party ya Wema. Mshereheshaji yaani MC aliimudu barabara kazi yake, kwani alifanikiwa kumchangamsha na kumchekesha kila aliyehudhuria. Na mdau wa simulizi, mambo ndio yanazidi kunoga kama hivyo kwenye simulizi hii ya Dada. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 12 ya simulizi hii ya Dada. Mimi naitwa Adelakavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Kwa wale ambao wanataka kusikiliza simulizi zilizopita, karibu na usubscribe kupitia YouTube kwa jina hili la Adelakavishe, au unaweza kunifuata Instagram kwa jina la Adelakavishe. Lakini pia nakukaribisha katika grupu la simulizi za Adelakavishe kupitia WhatsApp namba 0686 58 59 18, 0686 58 59 18. Asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja.